Maybe others they don't know.
Labda wengine hawafahamu, lakini wewe na moyo wako
But you and your heart, you know how good He is in your life.
unajua jinsi gani alivyo mwema.
Maybe you don't know the number of your enemy.
Labda hujui idadi ya adui zako,
But one thing I know you know,
lakini kitu kimoja ambacho najua kwamba unajua,
you are still alive and breathing because God is on your side.
bado uko hai, unaendelea kupumua kwa sababu Mungu yuko upande wako.
The place that's supposed to be,
Mahali walipokusudiwa kuwepo walifika, walienda.
they were there. They went there. So no matter how many times, there are some circumstances, there are some hindrance.
Kwa hiyo haijalishi ni muda gani, kuna hali fulani fulani, kuna vizuizi fulani, lakini najua kitu kimoja, utayafikia malengo yako.
But I know one thing, you will lead to your goal. The thing I have assurance, 100%.
Hicho ndio kitu ambacho na uhakika nacho 100%.
I know what I'm seeing.
Najua nachokiona, sijui habari ya vita, lakini najua habari za ushindi.
I don't know about battle, but I know about the victory. I don't know about battle.
Sijui habari za vita, sijui chochote kuhusiana na vita.
I know nothing about battle. The one who knows about battle it is Jesus himself.
Anaijua vita ni Yesu Kristo peke yake.
But one thing I see is a victory only.
Lakini kitu kimoja nilichokiona ni ushindi tu.
That's why me and you, we are breathing.
Ndio maana mimi na wewe tunaendelea kupumua.
My dear, it's a matter of time.
Mpendwa, ni swala la muda tu, utayafikia malengo yako, kwa sababu Mungu aliyekufanya upumue
You will lead to your goal. Because the God will make you to breathe, He has a still a bigger plan for you.
ana mpango mkubwa kwa ajili yako.
I want to let you know, tell your heart,
Nataka nikufahamishe, uambie moyo wako, kuna mtu anatupeleka mahali fulani.
somebody is taking us somewhere. Somebody
Kuna mtu
is taking us somewhere.
anatupeleka mahali fulani.
He may not appear or just come physical as human being that I'm seeing.
Anaweza asionekane kama jinsi wanadamu wanavyoonekana,
But one thing I believe,
lakini kitu kimoja anachokiamini na nina imani kwamba kuna mtu
and I have the faith, that is somebody is working serious
anafanya kazi kwa kumaanisha mno kuhakikisha unafika.
to make sure you pursue. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why the life of Christian,
Ndio maana maisha ya Wakristo
it's a life of victory.
ni maisha ya ushindi tu.
It may come battle.
Vita vinaweza kuja,
It's a normal.
ni kawaida, lakini sisi ni kama masomo tu, mafunzo kwetu.
But to us, it's just a lesson. It's just a lesson.
Ni mafunzo tu,
It's an exams as like other exams.
ni mitihani tu kama mitihani mingine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But all those battle cannot stop us to reach the place that God wants us to be.
Lakini vita zote hizo haziwezi kutuzuia kufika kule ambako Mungu anataka tuwepo.
We reach there.
Tutafika.
Open your eyes and see just glory
Fungua macho yako na uone ni utukufu tu
ahead of you.
uko mbele yako.
Just open your heart.
Fungua moyo wako, fungua macho yako
Open your eyes. Just see one thing.
na uone kitu kimoja tu mbele yako, ni utukufu tu.
Ahead of you, there's just only glory. How we can know
Tunawezaje kujua
the God whom you save
Mungu unayemtumikia ni Mungu ambaye ni hodari na ni Mungu mwenye uweza?
is a strong God and a mighty God? How can we know?
Unawezaje kujua?
The only thing that you can know that the God whom you save
Kitu pekee kitakachokufanya ujue kwamba Mungu unayemtumikia
is a mighty God is one thing:
ni kitu kimoja,
the battle that you went through.
ni vita uliyoipitia.
Now we are saying
Sasa tunasema
the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Yes, we are confident to say you're the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ndiyo, tuna ujasiri kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni Mungu wa Israeli.
You're the God of Israel. Why we are confident?
Kwa nini tuna ujasiri?
Because we have seen
Kwa sababu tumeona
the way he fighting for them
jinsi alivyowapigania
in the time of circumstance.
wakati wa hali walizokuwa nazo.
The same thing even to you.
Hivyo hivyo na kwako pia,
They will know your God
watamjua Mungu wako
through what you went through.
kupitia yale ambayo umeyapitia.
Open your eyes
Fungua macho yako
and see only the glory ahead of you.
na uone utukufu tu mbele yako.
A man, he can plan many plans,
Mtu anaweza akapanga mipango mingi mno, au akawa na mipango mingi,
or he can have many plans. But always the plan of God
lakini wakati wote mpango wa Mungu
within a man
ndani ya mtu
is always good.
ni mwema wakati wote.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.